Sasa mwili uweze kushushwa sasa. Wapige picha wote mtasimama pembeni ya barriers hizo zilizotengenezwa hapo na hamtaingia eneo hilo. Wapiga picha tafadhali msimame maeneo hayo yaliyoandaliwa. Wenzetu kamati ya ulinzi mwelekeze vizuri wataalamu hao, wanahabari hao, ili wasimame maeneo sahihi zaidi.
Mwisho hapa. Mkikaa mbali mtapata picha nzuri zaidi.
Kwa imani nisimame, nipande milima yote.
Mwili wa mtoto wetu umeshafika hapa.
E Bwana, nipandishe. E Bwana, niinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana, nipandishe, E Bwana. E Bwana wangu, nipandishe mbele ninaendelea, ninazidi kutembea
Asante prayers team
mawingu.
kwa ajili ya kutuweka mikononi mwa Bwana. Baada ya hapo taratibu zingine zote za misa zitaendelea. Karibu mtumishi wa Mungu.
Zia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito.
Naam, kama nilivyokuambia kuwa tupo kwenye mazishi ya mtoto alikuwa anapendwa sana, anaitwa Patrick. Na sasa hivi tupo hapa viwanja vya Leaders, na sasa hivi ibada imeshaanza rasmi baada ya mwili kuingia kama unavyoona pale, umeingia muda sio mrefu kama tunavyoona, na sasa hivi tupo hapa viwanja vya Leaders Club na mazishi yanaendelea, na sasa hivi tumeanza kwa ibada ambayo imefunguliwa na Sara ambayo unaisikia sasa hivi hapo, au sio?
Wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe.
Kaa na mimi TJF Jeri kutoka Kaskazinimix, usisepe.
Ningeomba sasa tufungue kwa maombi.